Yes, habari za wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United, karibu sana, karibu kwenye live session. Tuangalie mechi ambayo imetoka kuisha muda mfupi uliopita, Manchester United 2 Liverpool 2 au Liverpool 2 Manchester United 2 katika uwanja wa Anfield, katika mechi ambayo ilikuwa ya moto ya moto ya moto kwa kiwango cha hali ya juu sana. Basi karibu mwanasoka, karibu United TZA, tuweze kuongea machache kuhusu mechi hii ambayo imeisha muda mfupi uliopita, ambapo tumefanikiwa kupata point moja katika uwanja wa Anfield, uwanja mgumu sana kuweza kupata point pale, lakini out of the blue United amekuwa na performance nzuri sana ambayo hatujapata kuiona kwa kipindi kirefu sana, na amefanikiwa kupata point katika uwanja wa Anfield, kitu ambacho timu zote zimeshindwa kufanya. Nottingham Forest nafikiri ndio walifanikiwa peke yao kuweza kupata kumfunga Liverpool, lakini sisi angalau tumeweza kupata point na Fulham walipata point kwa Liverpool na baadhi ya na timu nyingine, lakini tumekuwa miongoni mwa timu chache sana ambazo zimeweza kumsimamisha Liverpool na kuweza kupata point pale katika uwanja wake wa nyumbani, katika mechi ambayo watu wengi sana walijua kwamba hatuwezi kupata chochote katika mechi hii. Karibu mwanasoka, naona watu mnaanza kuingia hapo. Nitafurahi sana ikiwa mtatuandikia maoni hapo kuhusu kile ambacho kimeonekana kwenye mchezo. Nitafurahi sana, nataka nione maoni yenu, nione excitement ambayo mnayo, kwa sababu mimi binafsi I'm over the moon. 2-2 kwa Liverpool katika mfumo, katika hali ambayo tulikuwa nayo hasa baada ya ile mechi ya Juma dhidi ya Newcastle United. Mimi binafsi sikuwazia kama tunaweza kuweka performance bora kama hivi ambavyo nimeona, lakini kwa hiyo pointi moja Anfield katika hali tulionayo kwangu mimi ni pointi muhimu sana, na kikubwa sio pointi hasa, kikubwa ni jinsi ambavyo timu imeonyesha ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo ningefurahi ikiwa nitapata maoni yako hapo chini, ikiwa utaandikia comment ya kile ambacho umeona kwenye mchezo na unafikiri tunaweza kuimprove wapi na ni wapi ambapo tumefanya makosa. Siwezi kulaumu Liverpool kwa sababu Liverpool pia wamecheza mechi nzuri sana, wamekosa baadhi ya nafasi, lakini pia na sisi pia nafikiri pale mwishoni tungeweza kupata ushindi pia kama Harry Maguire angekuwa ni striker. Siwezi kumlaumu pia, sio mshambuliaji, lakini it was a good chance last kick of the game tungeweza kuwa tumeshinda mechi muhimu sana Anfield. Nafikiri hatujashinda pale tuna miaka si mara mwisho kushinda pale nafikiri ilikuwa ni Kobbie Mainoo alikuwa na miaka 13. Kwa hiyo it's been so many years hatujapata ushindi pale. Karibu sana, karibu mwanasoka, niambie kile ambacho umeona kwenye mchezo na mimi nitatoa maoni yangu kuhusu mchezo. Of course mchezo umeanza kwa kiwango, umeanza kama vile ambavyo wengi tulitarajia. United walianza kwa front foot, wakajitahidi sana kuwa pin Liverpool. Liverpool wamejaribu kuja, United wakajaribu ku sit back, wakajaribu kumeza mashambulizi mengi kadri muda ulikuwa unaenda, Liverpool wakawa na United wakawa wanaingia kwenye mchezo na baadaye wakaanza ku maintain mchezo. Nilivyoona imeenda mpaka half time, timu haijafungwa, nikaanza kuona kwamba hii timu inaweza ikapata kitu katika mechi hii kwa sababu ya jinsi ambavyo performance ilikuwa inaonekana. Na ukiangalia mechi ambavyo ilikuwa inaenda, jambo kubwa hapa si matokeo hasa. Of course matokeo ni muhimu. Liverpool, Anfield, timu ambayo ni bora sana, kwa sababu sasa hivi tunapoongea Liverpool ni timu bora katika nafikiri sio England tu, ni Ulaya nzima, kwa sababu hata UEFA inaongoza katika table ya Champions League. Kwa hiyo tumecheza na best team in Europe at the moment na tumeonyesha kiwango kibora sana. Kwa hiyo matokeo ni muhimu, lakini nataka niongelee kiwango ambacho timu imekionyesha: passion, spirit, movement za wachezaji, wameanza kupata goli. Liverpool wakarudi wakasawazisha, lakini United wakaendelea kuomba zaidi, wakaendelea kutaka zaidi. Of course Liverpool baadaye wakapata goli kwa kupitia mkwaju wa penalty ambao pia nafikiri nitaongelea, lakini nafikiri pia ilikuwa ni penalty halali. Japo pia sisi kuna muda tuli appeal penalties na kuna dodgy decisions ambazo amezifanya Michael Oliver. Nitarajia afanye hivyo kwa sababu ni referee ambaye amekuwa na issues nyingi sana anaposimamia mechi hasa Manchester United. Lakini all in all timu imeendelea kupambana na ikafanikiwa kurudi kwenye mchezo, ikaendelea kuuliza maswali mengi sana Liverpool bila majibu, na wakafanikiwa kuweza kupata goli na kuweza kupata pointi moja, lakini ingeweza kuwa pointi tatu pia, kwa sababu ile nafasi ya Harry Maguire ilikuwa nafasi clean sana, na Joshua Zirkzee alitulia, baada ya kushuta akapiga pasi nzuri sana. Wow, nilijua tumemaliza mechi, lakini unfortunately we couldn't hatukubali that, na ikawa mechi ikawa imeisha kwa goli 2-2. I think Liverpool wenyewe ukiwahoji kama Virgil van Dijk anasema kwamba hawajaridhika na kiwango ambacho wameonyesha dhidi ya Manchester United, lakini najua moyoni kabisa wakikaa Wanaweza kusema kwamba hii ilikuwa ni mechi ngumu sana kwao na ni mechi ambayo pointi moja pia kwao nafikiri ni fair. Pointi moja kwa Liverpool, pointi moja kwa United nafikiri ni matokeo fair kabisa, kwa sababu hata Liverpool pia walikuwa kuna nafasi ambazo walizipata lakini pia hawakuzitumia vizuri. United pia kuna nafasi ambazo tulizipata pia hatukuzitumia vizuri, lakini mwisho wa siku kila timu imepata magoli mawili. Nafikiri ni fair game kwa kila mtu, ni fair points kwa kila mtu. Swala gumu ni kwamba ukiangalia mechi ambayo ilicheza United dhidi ya Newcastle United tulikuwa katika kiwango cha chini sana, lakini after few days ya mazoezi leo tumeona improvement kubwa sana kwenye timu. Tumeona jinsi ambavyo timu ilikuwa inajituma zaidi, ilikuwa inakimbia zaidi, ilikuwa inawini mpira zaidi. Katika kipindi cha kwanza Ugarte alikuwa man of the match first half, kwa sababu ndo mtu ambaye alikuwa amewini mpira mingi zaidi. Yeye na Mainoo. Midfield ya Liverpool tuli control vizuri sana kwenye Mainoo na Ugarte. Na hii inakupa maoni mawili. Kwanza unaona kabisa Ugarte ambavyo ni mtu muhimu sana kwenye timu, kwa sababu every time akiwa kwenye timu midfield tunajitahidi sana kuwin midfield. Last time tulicheza na Casemiro na Eriksen, you could see jinsi ambavyo midfield yetu ilikuwa inakuwa rahisi sana kupitika, lakini leo ameingia Ugarte na Mainoo, you could see midfield tofauti kabisa. Tumeboss midfield ya Liverpool kwa kipindi kwa dakika karibu 60 hivi. Kwa hiyo alitoka akiwa man of the match kwa sababu ya mipira mingi ambayo aliweza kuwin katika kipindi cha kwanza. Ukienda kwenye kipindi cha pili tulivyorudi, tuliendelea na momentum ile ile na tukafanikiwa kupata goli mapema. Of course walisawazisha baada ya dakika 7 ya goli letu, lakini it was a very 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 mature performance. Shida hapa ni consistency. Tutaendelea kufanya hivi kwa kadiri gani? Bruno Fernandes anasema kwamba leo hakuwa na wasiwasi kabisa jinsi ambavyo timu ita show up, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba timu inajua umuhimu wa mechi ya Liverpool, inajua kwamba Liverpool ni mechi kubwa, ni rivalry, kwa alitarajia pia wenzake watana kwenye mechi kama hii muhimu waweze kuonesha kila ambacho wanaweza kufanya, na imekuwa hivyo kwa ujumla. Timu imecheza vizuri, imeonesha uwezo mkubwa sana wa kupigana na kupambania matokeo katika kila ambacho wanakiamini na kuweza kujaribu kupata pointi hiyo moja. Ruben Amorim baada ya mechi ya Newcastle United alisema kwamba timu yake haijapata nafasi ya kufanya mazoezi vya kutosha, kwa sababu inafanya mazoezi siku moja, siku ya pili ni mechi au siku ya tatu mechi. Kwa amesema hajapata siku mbili au tatu mfululizo za kufanya mazoezi kwenye pitch pamoja na timu. Akasema nikifanikiwa kupata hizo, nimeingia kwenye timu kipindi ambacho ni busy schedule, ambacho Afuza ameingia kwenye timu December, kipindi ambacho ni mechi kila baada ya siku mbili. Kwa akasema kwamba timu yake hajapata muda wa kukaa naye kwenye pitch na kuitrain vizuri. Akasema akipata hizo tutaona much improved performance. Sasa kwa hiyo hii kilichoonekana leo sio coincidence. Naomba nikwambie hiki mtazamaji ambaye unaangalia sasa hivi. Hiki ambacho umekiona leo uwanjani sio coincidence. Ni kitu ambacho kimefanyiwa mazoezi. Ruben Amorim alisema kabisa kwamba nikipata nafasi ya mazoezi angalau kwa siku mbili mpaka tatu mfululizo nafanya mazoezi na timu, mtaona much improved performance kwenye timu yangu. Na of course kulikuwa kuna break hapa katikati toka mechi ya Newcastle, umepumzika mpaka leo Jumapili, na leo umeona shughuli ambayo imeonekana uwanjani. Kwa hiyo maana yake naamini kwamba huyu Ruben Amorim ukimpatia wachezaji wake, ukimpatia ukampatia muda wa timu afanye mazoezi kwenye pre-season ya muda mrefu, nafikiri timu ita improve sana kwa kiwango kikubwa sana. Ukionyesha uwezo mkubwa katika mechi ngumu kama Liverpool vile, tena katika uwanja wa Anfield, watu wanaimba We will never walk alone, full packed stadium, ukaonyesha kiwango cha vile, maana yake hii ni timu ambayo ina potential kubwa sana kuweza kuimprove. Just need, anahitaji muda wa kuikaa na timu, kufanya mazoezi ya kutosha, lakini pia kupata baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kumsaidia katika mechi hii. Karibu sana mwanasoka, naomba hapo chini uniandikie maoni yako kuhusu kila ambacho umekitazama katika mchezo wa leo. Nitakupitisha kwenye baadhi ya quotes ambazo zimezungumzwa hapa katika baada ya mchezo huu kutoka kwa Bruno Fernandes, lakini kutoka kwa Ruben Amorim na baadhi ya takwimu ambazo zimefanyika katika mchezo huu. Ningependa pia wewe uniandikie hapo maoni yako chini hapo kila ambacho umekishuhudia katika mchezo huu dhidi ya Liverpool. Dunia nzima leo tumeishangaza. Nitakwambia hivi kwa sababu ulikuwa ukisikiliza wachambuzi dunia nzima, ukisikiliza wachambuzi dunia nzima. Director Mafeelings, karibu sana. Nafikiri nimekuona hapa, ni kama nimekuona. Yes, karibu sana ulikuwa ukisikiza dunia nzima toka mechi hii ilivyo, baada ya mechi dhidi ya Newcastle United, dunia nzima kila mtu, pundits, waandishi wa habari, wachezaji wa Liverpool, kocha wa Liverpool, everybody alikuwa anajua kwamba hii mechi ni mechi ambayo ishaisha.
Nilikuwa naangalia hata watu wanaofanya prediction wanasema kwamba hii ni mechi ambayo imeshaisha. There is no way United anaweza akapata hata goli katika mechi hii. Wengi walikuwa wanafikiri kwamba ni mechi ambayo itakuwa ni mechi ambayo Liverpool atadominate mchezo, atafunga goli kuanzia hata 4. Yani of course watu walikuwa wanasema kwamba ikiwa United atacheza vizuri sana basi anaweza akafunga goli chache labda 3, 3-1. Lakini no one, absolutely no one ambaye alitarajia kwamba hii timu inaweza ikapata point tena 2-2, kufunga goli 2 dhidi ya Liverpool katika uwanja wa Anfield. No one, hakuna ambaye alitarajia hivyo. Kwa hiyo tumeushangaza ulimwengu kama vile ambavyo tuliwashangaza dhidi ya Manchester City. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea kwa consistency hapa. Ukiangalia jinsi ambavyo timu ilicheza katika mechi dhidi ya Arsenal, of course tulipoteza ile mechi, lakini tulicheza mchezo mzuri sana. Ukiangalia mchezo ambao tulishinda dhidi ya Manchester City, of course ilikuwa imejichokea Man City, lakini Man City of course hata kama amejichokea sio kwamba anakuwa timu mbovu hivyo. Still ile mechi tulishinda, lakini pia tulionyesha performance kubwa sana kwenye mechi hii. Ukija kwenye mechi ya leo dhidi ya Liverpool, leo tumeshinda pia, lakini tunaonyesha performance. Kuna zile mechi ambazo Ole Gunnar Solskjaer, Erik ten Hag walikuwa wanashinda katika mechi kama hizi za muhimu, mechi kama hizi ngumu, mechi kama hizi kubwa, Liverpool, Arsenal, Chelsea na mechi nyingine, lakini inakuwa wanasema ni fluke, labda timu imefanya makosa kidogo na counter attacks zimetokea, watu wamefunga magoli. Lakini mechi dhidi ya Arsenal, mechi dhidi ya Man City na mechi dhidi ya Liverpool leo, United imepata point, imepata magoli, sio fluke. Yani you can see kabisa hii ni timu, ni performance ya timu, ni kiwango ambacho kimetengenezwa. Hata Liverpool wenyewe nafikiri hawaku expect kwamba leo United anaweza akacheza kwa kiwango bora hivi. Kwa ni unaona dalili fulani za kufika kule kwenye nchi ya maziwa na mikate ambayo kila mtu anatazamia kufika katika performance kama ya leo. Performance kama ukicheza hivi dhidi ya Liverpool ukajituma kwa kiwango hiki, ukicheza hivi na timu kama Fulham, kama Wolves, kama Spurs au nani, you should win comfortably. Lakini sasa nafikiri sasa tunahitaji ile extra motivation kufanya ikawa ni kitu cha consistent basis, kwa sababu kile ambacho wachezaji walifanya leo ni kitu ambacho walikuwa wanakikosa muda mrefu sana. You could see jinsi ambavyo leo kulikuwa kuna aggressiveness kubwa sana toka kipindi cha kwanza, walikuwa na eka tako nyingi sana, wanakimbia sana. Kuna runs ambazo walikuwa wanafanya wachezaji, unaona kabisa kwamba hizi ni za kujituma zaidi. Kuna muda ambapo wachezaji walikuwa wanapoteza mpira, lakini kuna moja, kwa mfano mwishoni hapa Maguire alifanya makosa, ule mpira ukachukuliwa nafikiri na Darwin Nunez, lakini the way alivyo run, alivyokimbia kwenda kurecover ule mpira aliyopoteza, that's a spirit ambayo tulikuwa tunaikosa. Kwa watu walikuwa wanafanya makosa kizembe, alafu hawa recover mipira quickly. Lakini Ruben Amorim amesema kwamba timu yake inahitaji kujifunza cover sana inapopoteza nafasi, na leo tumeona hivyo. Kwa amekuwa na siku kama tatu za kufanya mazoezi pamoja na timu kwenye pitch, na leo tumeona much improved performance. Kwa nafikiri kwamba tukimaliza huu mwezi timu mechi zikaanza kupungua, tukaanza kuwa na schedule ya mechi moja kila wiki, I think tutaona much improved performance. Tunachohitaji katika msimu huu ni kuwa na consistency, timu kujaribu kwenda kufanya kile ambacho inawezekana kufanya na kuonesha kwamba tunaweza kuweka hii spirit, tunaweza kupigana hivi katika kila mechi na kuweza kupata matokeo. Ukicheza hivi kila mechi, I am sure unaweza kupata matokeo. Naomba nimuongelee Michael Oliver. Michael Oliver huyu referee wa leo ana shida nyingi sana. Mimi nilivyoona tu ametangazwa kuwa referee wa mechi hii nilianza kupata mashaka kwa sababu amekuwa akifanya dodgy decisions nyingi sana against Manchester United. Miongoni mwa leo pia amefanya makosa kadhaa ambayo ilikuwa ni dodgy decisions, lakini anyway, we got a point, kwa hiyo it's not a big deal. Naomba niongelee kuhusu Amad Diallo, kiwango ambacho anazidi kuonyesha siku kila siku. Amad Diallo leo ameonyesha ubora mkubwa sana, utulivu wa hali ya juu sana. Lakini ukiachana Amad Diallo, Bruno Fernandes leo ameonyesha kwa nini yeye ni captain. Ame lead by example uwanjani. Performance kubwa sana, pasi ya goli aliyopiga kwa Martinez, what a pass, na angeweza kutoa pasi nyingine pia ya goli, lakini of course washambuliaji hawakuwa makini sana. Kwa hiyo you could see kwamba this team kwa leo mimi binafsi nimeridhika na matokeo na ni timu ambayo imeniridhisha. I am a bit disappointed kwa sababu nahisi pale mwishoni tungeweza kupata ushindi kutokana na ile nafasi ya Harry Maguire, lakini nikifikiria pia nafasi ambazo Liverpool wenyewe pia wamezipoteza, napata wasiwasi kwamba Kwamba hata wao pia huenda wangekuwa clinic wangeweza kupata ushindi pia. Kwa hiyo it's not point moja dhidi ya Liverpool Anfield, nafikiri sio matokeo mabaya sana. Tunahitaji tu kuwa na consistency, kujaribu kutafuta matokeo kama haya katika mechi zingine. Sawa, naomba nikupitie kwenye mambo ambayo leo yameongelewa. Ah, nimekumbuka kitu. Umeona ile tackle, kuna tackle amefanya Leny Yoro pale mwishoni dhidi ya Darwin Núñez. Wow, what a tackle. Ndio maana nasema huyu mtoto huyu Leny Yoro atakuja kuwa miongoni mwa mabeki bora sana. Ndio maana United walitoa hela nyingi sana kumnunua. Na anaonyesha kwa nini alinunuliwa. Mimi nasema kila siku anasemaga ni Varane at 19, yani anakupa quality za mtu mzima sana, lakini bado ana miaka 18 tu. Kwa hiyo you could see Varane katika style yake ya kucheza, you could see kama Varane alivyokuwa mdogo, pace, timing za tackling, hana woga, the way anapiga.